Simulizi. Karibu Teachkrest. Tunataka tujifunze fasihi simulizi, oral literature. Je, fasihi simulizi ni nini? Fasihi simulizi inatokana na maneno mawili, fasihi ambayo inamaanisha sanaa ya lugha. Tukiongelea usimulizi ni kule kupokezwa kwa sanaa hiyo kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine kwa kutumia njia ya mdomo. Fasihi simulizi ina umuhimu katika jamii. Mwanzo ni mbinu au njia ya kuelimisha jamii kuhusu mambo yanayothaminiwa na jamii kama vile desturi na mila. Pia ni chombo cha kuunganisha watu. Tuseme mtoto ameweza kutahiriwa, watu watakusanyika pale kwa ajili ya kusherehekea, na hivyo basi watakuwa wamekuja pamoja. Labda walikuwa wamekuja kwa ajili ya mazishi, kisha wanaimba, itakuwa imewaleta pamoja. Jambo la tatu, fasihi simulizi huzaa fasihi andishi. Kwa mfano, hadithi fupi zimetokana na hadithi simulizi. Methali ambazo zipo katika fasihi simulizi ndizo zimeweza kujenga fasihi andishi. Kisha huleta maendeleo katika jamii. Kwa mfano, kuhamasisha watu kuhusu magonjwa ya zinaa kama vile kisonono. Inaweza kuhusu maswala kama upangaji uzazi, ukeketaji wa wasichana, ndoa za mapema na kadhalika. Pia fasihi simulizi huweza kutumia kuendeleza na kuhifadhi utamaduni wa jamii, kwa mfano uzazi, malezi na kadhalika. Aidha tunajua kwamba fasihi simulizi huzihakiki na kuvichambua vipengele vyote vya maisha kama vile maovu, ndoa, kazi, kifo. Pia hutumika kama chombo kinachomchora mwanajamii alivyo katika maisha halisi. Kumbuka kwamba tunasema fasihi ni kioo cha jamii. Hivyo kinaweza kumulika mambo ambayo ni ya uhalisia. Pia hutumiwa kutatua matatizo mbalimbali kama vile ndoa kutokana na kipera cha ushauri. Pia ni chombo cha kuhamasisha watu kuhusu masuala yanayohusiana na mazingira, kama vile kupanda miti na kadhalika. Pia fasihi simulizi hutumiwa kuwaburudisha watu. Unaweza ulizwa swali lingine. Eleza sifa bainifu za fasihi andishi na fasihi simulizi. Fasihi andishi mwanzo hupitishwa kwa njia ya maandishi. Huwa ni mali ya mtu binafsi, hadhira yake ni tuli, wakati na mahali hayaathiri fasihi andishi. Unaweza soma ukiwa kokote. Lakini kama ingekuwa ni fasihi simulizi lazima uwe pale. Alafu mwandishi tu ndiye ana uhuru wa kubadilisha kazi yake. Haya. Pia hakuna matumizi ya ishara, vile viziada lugha. Alafu kuna idadi ya tanzu ni chache. Nyimbo hushirikishwa lakini si kwa wingi. Wahusika huwa ni wachache kwa sababu ukiwatumia wahusika wengi hata utashinda kuwakuza. Pia hakuna mbinu ya kuanza uwasilisho. Kwa mfano ingekuwa kama ni hadithi tungeanza hadithi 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 njoo. Lakini unapoandika kazi ya fasihi andishi hakuna mianzo kama hiyo. Katika fasihi simulizi inapitishwa kutoka kwa kizazi kimoja kuelekea kingine kwa njia ya mdomo. Huwa ni mali ya jamii, hadhira yake ni hai, uwasilishaji wake hutungwa na wakati na mahali papo hapo. Pia mawasilisho huweza kubadilika kutegemea umri na muktadha wa hadhira. Pia kuna matumizi ya ishara kama vile mdomo, miguu na kadhalika. Pia kuna idadi ya tanzu ni nyingi kuliko fasihi andishi. Kumbuka kwamba fasihi andishi ina tanzu tano. Unaweza tumia jina langu Ruth N. R isimamie riwaya, U ushairi simulizi, T isimamie tamthilia, H hadithi fupi, N novela. Lakini ukienda katika fasihi simulizi huwa ni nyingi na zimeweza kuainishwa na wataalam.
kwa kutumia vigezo tofauti. Uhusiano uliopo baina ya fasihi andishi na fasihi simulizi ni kwamba maudhui yanafanana, masuala ya kitabaka, uhuru wa ukombozi kwa mfano, yote yanashughulikia katika kazi ya fasihi andishi na fasihi simulizi. Ukiangalia katika kipengele cha mtindo, utaona kwamba inafanana, kama vile methali, matumizi ya semi huwa inafanana. Jambo la tatu ni kuwa fanani katika fasihi simulizi anaweza fananisha na mwandishi wa fasihi andishi, kwa sababu sifa za fanani bora zinafanana na za mwandishi bora. Kwa mfano, lazima uwasilishe vizuri, uelewe hadhira yako na kadhalika. Baadhi ya michezo tunayoshuhudia katika vyombo vya habari kama vile televisheni, waigizaji wanajitungia nyumbani kwa njia ya maandishi. Hivyo kuna uhusiano pale. Kifani tutaona kwamba katika fasihi andishi waandishi wameathiriwa moja kwa moja na fasihi simulizi. Unapata labda kuna ile takmisa ya Fumo Liyongo, unapata kwamba inafanana na fasihi simulizi. Pia kwa kiasi fasihi simulizi huhifadhiwa kwenye vyombo vya habari, labda filamu nini, hivyo unapata kwamba kuna uhusiano. Tuangalie maudhui katika fasihi simulizi. Tunajua maudhui ni swala kuu linaloshughulikiwa katika kazi yoyote ya fasihi. Jambo lingine, baadhi ya maudhui ni mengi, yako zaidi ya 10. Ukoloni mamboleo, ukoloni mkongwe, unafiki, taasubi ya kike, ukitumia nadharia ya ufeministi. Kuna taasubi za kiume ama ubabe dume, kuna nafasi za vijana, nafasi za wanawake, uongozi mpya mbaya, kuna itikadi, mila na desturi, hivyo ni utamaduni. Kuna mateso na dhulma, ndoa, mapenzi na upendo, pia na familia. Kuna uasi, uongelee malezi ikiwa ni mabaya au mazuri. Kuna usaliti, betrayal. Kuna uzalendo, patriotism. Kuna elimu, education. Kuna ufisadi, corruption. Mfano upate watu wanaitisha hongo ili waweze kupata ajira fulani, wanahonga. Pia kuna ukatili. Kuna tenga tawala. Kuna utumwa, ufanisi, uhasama, dini, usiri, utekelezaji, majuto, ukakamavu, uadilifu, unyenyekevu, usamehefu, msamaha. Kisha kuna mapuuza ama tuseme utepetevu. Labda mtu haendi kazini, anazembea. Kuna kiburi, kuna utabaka ama ubwanyenye. Kuna mabadiliko, ubahili ama kujinyima, ama yani unajihini kitu. Kisha kuna unyanyasaji, swala la mazingira, kwa mfano uchafuzi wa mazingira. Kuna udikteta ama uongozi wa kiimla, matusi na upiaro, utu, ubepari, uongelee umataifa, ukengeushi. Kuna uhamaji, teknolojia ya sayansi, mihadarati, demokrasia, ugatuzi, wana harakati, usherati, haki, utekaji nyara na usafirishaji wa binadamu, slave trade. Kuna tanzia ama kifo, pia huitwa mauko. Kuna umenke ambayo hutumia nadharia ya ufeministi. Kuna umaskini, pia huitwa ulitima ama uhoi, ama uyahe, ama uchochole, kitu kimoja. Kuna uzinzi, pia huitwa ukware ama ufuksa ama ufasaki, jina moja.
Hii ni hali ya kufanya mapenzi yasiyo halali, extramarital affairs. Kuna utamaushi, kuna unasaba, ukimbizi, ushirikina, ujasiri, upendeleo, wema, ukarimu, pia ndio huitwa wema. Kwa mfano katika Bembea ya Maisha tunamuona Sara akiwa mkarimu. Hata Dina ni mkarimu pale anapokuja, anaitikia wito kama jirani mwema anakuja kumpikia Sara. Kuna wivu, kuna ubinafsi, kuna uoga, utegemezi, ujinga, ukombozi, ukatili ambao pia huitwa unyama, kuna uguvaji, matumizi ya mihadarati na kadhalika. Fani huhusu mbinu inayotumiwa na msimulizi kupitisha ujumbe wake. Baadhi ya vipengele vya fani ni tukio. Tukio ni tendo au jambo ambalo limeendelea na ndilo kiini cha jambo fulani. Labda ni kushawishi. Ehe. Kuna mazingira au muktadha. Hapa ni mahali ambapo matukio halisi hutokea. Labda ni mtoni, nini. Na hutumiwa kuchora picha halisi isiyo inayodhihirisha wazi juu ya mazingira husika. Ndiposa tunapata katika taswira tuna taswira mazingira, kwani inatupa matukio halisi yanapotokea na hivyo kutupa picha kwa uwazi. Unaweza kupata hata sifa ya muhusika. Kwa mfano upate muhusika anaishi kwa chumba ambacho hakina mwangaza. Unaweza kufikiria labda huenda ni mchochole, labda mtu anaishi katika mazingira yasiyo safi. Utamuona njia fulani, utampa sifa fulani. Dhana nyingine ni umbo. Umbo ni kipengele cha ambacho huhusu muundo na mtindo wa utanzu unaohusika. Na hapa kila tanzu ya fasihi simulizi inaanza na umbo mahususi kwa kushirikisha makundi mbalimbali ya vipera ambavyo vinavyoweza kuainishwa kwa kuangalia namna ambayo vimeumbwa. Naweza kuainisha tanzu za fasihi simulizi kimaumbo kwa katika matakwa mbalimbali. Umbo ni tuseme ni namna kitu kimeumbwa, the structure. Kisha kuna muundo ambao huhusu mtiririko wa visa na matukio. Kuna mitindo mingi. Kwa mfano kuna mtindo sahili. Haya, unapoangalia mtiririko wa visa na matukio, unapata kwamba tunazingatia namna fanani alivyotunga na kuunda ile kazi yake, matukio. Amejenga vipi kazi yake. Na tunaweza kuwa na muundo wa moja kwa moja, changamano, ambapo mbinu rejeshi imetumika, ambacho ni kigezo cha kifonolojia, au kuna muundo wa kiutelezi. Katika muundo wa kiutelezi ni pale ambapo kuna utelezi tu, kwani fanani anaeleza moja kwa moja, lakini tunapata unapitwa kwa haraka hadi mwisho. Mtiririko ama tuseme ule muundo wa ambao ni chanya. Hapa ni pale ambapo visa na matukio mbalimbali huweza kuongezwa au kupunguzwa bila kupoteza maana ya hadithi au tamthilia fulani. Katika uchanganuzi wa fasihi ni wahusika. Wahusika ni wale wajenzi wa kazi za fasihi simulizi na wana nafasi katika kazi ya fasihi simulizi. Mwanzo, viumbe hawa hutumiwa na wasanii kuleta mtiririko wa visa na wanaweza kuwa watu, viumbe wa kufikirika kama mazimwi, majitu, majini, kuna za kuwa na miungu na kadhalika. Pia wahusika hutenda na kutendewa matendo, hivyo kuweza kupasha maudhui. Pia wanatumiwa na wasanii kusimamia hali mbalimbali za binadamu. Ndiposa tutakapouliza umuhimu wa mhusika fulani, kisha unapata ni alama 6 hadi 8. Utakuwa unasema ni kiwakilishi cha kifulani, anatumika kueleza kitu fulani. Hivyo ni kuona kwamba wahusika ndio uti wa mgongo wa fani ya fasihi simulizi, kulingana na wanamapinduzi. Bila wahusika mtiririko wa matukio hukosa pahali pa kujishikilia. Alafu wahusika hutumiwa na watunzi wa fasihi simulizi kutoa picha halisi au kuwasilisha mawazo na fikra zao. Labda unataka kuongelea kuhusu ulafi, unaweza tumia fisi kuonyesha ulafi. Kama ilikuwa ni ujanja, utatumia sungura. Kama ni mtu ambaye yafanya mambo yake pole pole, tunaweza tumia kobe. Tutumie kama ni nguruwe kuonyesha ule uroho wa mtu. Tunaona kwamba jukumu la ambalo mhusika hupewa hutegemea lengo na madhumuni ya fanani au mwandishi. Na kuna wahusika ambao huwasilisha mafunzo fulani, hivyo ndipo tutaweza kuja kuainisha na tupate kuna wahusika wakuu kutegemea kazi ambayo wanapewa. Kuna wahusika wadogo ambao wametumiwa tu kupitisha. Kisha katika fasihi simulizi, fanani huweza kushirikisha hadhira yake wakawa baadhi ya wahusika. Labda alikuwa anaimba wimbo Zinzilela, Zinzilela, naona muunga, labda walikuwa wanaimba Victory is coming tomorrow, pia wanaanza haya. Kisha hadhira hushirikisha na fani kwa njia kama vile kuchukua mhusika katika usimulizi, huweza kuwauliza maswali na kuyajibu, kupitia anaweza kuwatumia katika uimbaji wa nyimbo, huweza kupiga makofi, kucheza na kadhalika. Kingine kinachozingatiwa katika fasihi simulizi na fasihi andishi ni lugha. Lugha kama tulivyofika kusema fasihi ni sanaa ya lugha, hivyo lazima utumie lugha kuibua hisia miongoni mwa hadhira. Kwa mfano unaweza tumia lugha kuchekesha, kukejeli, kubeza, kutia hamasa, kushawishi na kadhalika. Matumizi ya lugha lazima yawe ya kwa njia ya ufasaha na inategemea ujuzi wa fanani. Unajua hatufanani, kila mtu ana jinsi anavyofanya mambo yake, hivyo huenda ikatofautiana. Na vipengele, baadhi ya vipengele vinavyoshughulikiwa katika lugha huwa ni tamathali za usemi kama vile stiari. Tamathali hutumiwa kusisitiza au kutilia mkazo. Kwa mfano tuna tashisi, tashira, majazi, chuku, tashbihi na kadhalika. Kuna shairi ambalo nimeweza kuliweka pale la mkulima ambalo linaleta taswira. Unaweza uliza taswira ni nini? Taswira au picha ni mkusanyo wa picha mbalimbali zinazojengwa kwa njia ya maelezo ya wasanii katika kazi za fasihi. Kwa mfano kutumia tashishi, unaweza tumia stiari, tashbihi, majazi ili kujenga taswira. Msanii huweza kuifanya hadhira ipate hisia mbalimbali kama mguso, mwonjo, mwendo na kadhalika. Lengo la taswira ni kusisitiza na kujenga ile picha akilini.